Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe.
Idi Mubarak.
Ah, mimi naifadhilina shehe, ukiona kimya ujue mifuko haina kitu shehe.
Mifuko haina kitu shehe.
Eh, shehe ndio hivyo bwana.
Shehe, kanzu nzuri umependeza, tukose hata Idi Mubarak.
Ah, mzee ndio hivyo tunatembea na pilipili tu mfukoni, maana ni makusudi kutana ubwabwa sehemu unatulia.
Shehe, unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa MC Mwangata, the only one MC the great in Tanzania. MC Mwangata.
MC Mwangata.
Naam, naam.
Wewe ni maarufu hapa katika jiji la Dodoma.
Ukiuliza watu 10 huwezi kukosa 7 wanaomfahamu MC Mwangata.
MC Mwangata ni shabiki wa timu gani?
Mimi MC Mwangata ni shabiki wa Yanga lia lia. Yaani Moko wa Yanga.
hii Yanga. Yanga Afrika.
Hii timu ya wananchi. Yaani mimi ni mwananchi pase. Mpaka watu wananitaga mimi Mkongomani sababu Yanga ina Wakongomani wengi. Kwa hiyo wananitaga Mkongomani, lakini ni shabiki wa Yanga pase yani. Ndio.
MC, kwanza tuanzie Mamelodi Sundowns. Lile lilikuwa goli kwa upande wako, ukiachana mambo sasa ya kimpira, wewe kama shehe uko katika kanzu, lilikuwa goli?
Lile lilikuwa goli kwa sababu gani? Kwa engo walizotuonesha pia udundia ndani kabisa. Sasa hatujui teknolojia walioitumia mpaka kulikataa sio goli, lakini kwa engo waliotuonesha lilikuwa goli, lakini maamuzi ya refa ya kwanza yalisema weka kati na kibao kikageuka, lakini wale jamaa akamwambia subiri kidogo, akasikiza akamwambia sio goli. Sisi tunaheshimu maamuzi ya refa, imeisha hiyo.
Wewe kama MC sasa unawaambia nini Yanga kwenye ule mchezo?
Of course kwa sababu Yanga wanajielewa. Ukiangalia tu mpira ulivyoisha, rais wa Yanga alikaa na wachezaji akaambia hii imeisha, hatutaki kuhuzunika, hatutaki kusikitika, kwa sababu kila kitu duniani kinapangwa na Mungu aidha na shetani. Watu hawa wawili wanapanga.
Kile kilipangwa na nani?
Kile kilipangwa na shetani.
Sio Mungu.
Hapana, Mungu aliruhusu tu, lakini shetani ndio alipanga. Sababu Mungu ana uhiari, hang'ang'anizi mtu. Shetani anang'ang'aniza. Kwa kile kilipangwa na shetani 100%.
Shetani huyu huyu.
Huyu shetani, kwani kwenye mpira hamna shetani? Shetani yuko kwenye mpira, Mungu yuko kwenye mpira. Kwa Mungu akiruhusu ndo kama jana. Jana kule wapi kule Kigoma, Mungu aliruhusu iwe vile.
Yule ni Mungu sio shetani.
Yule Mungu aliruhusu liwe vile.
Kwa nini?
Asi umeona? Watu pako wamepunguzwa. Shetani amefanya watu wamepunguzwa, wabakia 9 uwanjani, ndani ya uwanja. Golikipa wa 10, lakini watu wameshindwa kuchomoa, wameshindwa kupata ushindi. Kwa Mungu alipanga liwe vile. Laiti kama angekuwa Mungu akupanga, wale jamaa wangeshinda.
Unamwambia nini sasa mtani?
Of course mtani ajipange. Kitu cha kwanza, mtani anatakiwa akubali kwamba ana timu mbovu. Kama ataendelea kukataa hana timu mbovu, watapiga na mwaka kesho watapiga. Akubaliane kwamba ana timu mbovu ili atengeneze timu. Wananchi wakati miaka ya nyuma alivyoondoka Manji tuiteseka, tulikuwa tuna timu mbovu. Lakini tulikuwa kubali kuchangisha baruku, tulikubaliana tuna timu mbovu. Kwa cha kwanza akubali na timu mbovu. Akiendelea kukataa watapiga sana.
Akiendelea kukataa
watapiga sana, akubali na timu mbovu. Akiendelea kukataa hana timu mbovu, watapiga sana, na kesho kutwa anarudi kwa IF aka Singida Black Star, wanapiga tena.
Na?
Wanapiga tena. Wao utanitafuta mimi.
Sasa hiki kipigo mpaka lini hiki kipigo?
Huu msimu mpaka uishe. Shehe, mimi nakwambia msimu mpaka uishe. Kwa sababu akitoka pale hapa Singida kwa Black Star, watoto wa Mwigulu wale. Yaani kiuficho watoto wa Mwigulu. Kwa hiyo kitoka pale anakutana na watoto wa Engineer S, anachomoka shehe. Kama sio 5 7.
Unaona ubovu wa Simba huko sehemu gani?
Wachezaji wamechoka, wachezaji wamezeeka. Wale ni binadamu, wanawatesa kina Mohamed Hussein. Mtu anacheza mechi mfululizo mechi 200, misimu 7. Mtu anacheza kila mechi, kila mechi, kila mechi. Sio mashine ile, ni binadamu. Kapombe yule misimu 5, kila mechi, kila mechi anachoka. Si umenielewa? Alafu yule wamemleta yule Chemaloni sawa, anakosa combination kwa sababu beki inakatika. Inonga na Chemaloni wanacheza mpira unaofanana, wote mabisho. Hakuna mtu wa kazi, lazima awepo mmoja mtu wa kazi. Wote mabisho pale. Kwa ile backline yote ya nyuma ile imepwaya. Ukija na kiungo ndio kuisha kabisa.
Tuelekee katika mchezo wa leo utakaopigwa hapa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji. Nyinyi ni wageni hapa leo, wenyeji ni Dodoma Jiji na mchezo unapigwa saa 2:15 usiku. Ukisikia usiku unaona nini yani? Ukisikia mchezo unachezwa usiku unakumbuka nini?
Kwa kweli mechi zetu za usiku zinakuwa tamu sana. Na Dodoma mechi iliyopita watukazia jioni ndio tuliwafunga. Lakini najua leo watakuwa wamejipanga kwa kaba kina Pacome sijui kina. Leo nakuja namba mpya kabisa kwa sababu namba 1 leo ni Msheli, 2 anasimama Kibwana, 3 Kibabage. Hapa katikati Fred, ila tutamweka na backup. Mbele kidogo tunamweka Mkude kama kawaida. Hapa kutakuwa kuna Shua Boy, kutakuwa kuna Mzinze, alafu tutamweka huku Okla Magic, huku tutamweka katikati Gwede. Meisha hiyo.
Ngapi hapa?
Hapa leo ni 2-1 tu kwa sababu ana watoto wa nyumbani. Unajua Mavunde ndio mlezi wa hii timu. Kwa hatuwezi tukawazibu sana.
Mavunde?
Ni mlezi wa hii timu.
Ah, bana.
Dodoma Jiji. Ndio hivyo ninavyokuambia, ndio mlezi wa Dodoma Jiji. Sio mbunge wetu.
Ni mwananchi lakini mlezi wa Dodoma Jiji, kwa watu tukapiga sana 2-1 tu.
Tumeona katika mchezo wenu wa awali dhidi ya mlicheza hapa dhidi ya Tabora United, waliwasumbua sana, dakika za jioni ndo mnapata ushindi. Uwanja huu mmeuchezea mara kadhaa na katika msimu huu mmecheza nao mara moja dhidi ya Tabora United. Unaona wachezaji wako watakuwa wameshauzoea uwanja na kwenda kufanya vizuri leo?
Ile mechi ilikuwa ngumu sana ile Dodoma Jiji ya Tabora. Unajua kwa sababu gani? Wale si watoto wa Lage. Lage si mnyama. Na ile ngoma ilikuwa nataka ikapigwa wapi? Tabora. Piki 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 ikachezwa Dodoma. Walipambana uwanja uishe mapema ukarabati. Hii na tungecheza kule wangetuua. Mungu saidia tukaja hapa tukashinda moja. Sasa wana sport tunajua kweli ilikuwa kwa mbinde. Yaani kwa mbinde kupita maelezo. Wamecheza na Simba wamekula ngapi kama unakumbuka? So walikula sijui 4 pale kwao. Lakini wanavyocheza na Yanga hapa wamekaza hili moja kwa mbili. Watoto walage wale. Kwa hiyo watupati shida.
Kwa hiyo mmeshaona za ndani ni watoto walage pure.
Tunajua sasa sisi wanachama, alafu tuna magrupu mengi mengi ya magrupu yetu haya ya spoti mpaka messages Habari lage mtupu.
wale ni lage mtupu.
Hakuna cha kubisha. Watoto walage wale. Na maana kukutana na Simba wanalegea tu, wanapigwa tu. Wao ujiulizi, wakutana timu Yanga wanakaza. Wakutana Simba pigwa 4. Hii ilikuwa ya kupigwa 4 ile. Sasa hivi wanapalangana tu kule sasa hivi.
Kukosekana kwa Pacome, Khalid Aucho pamoja na Yao Yao hakuathiri kikosi chenu kwa mchezo wa leo?
Hapana, kwa sababu combination imeshakubali. Tumeshacheza mechi karibia 5 bila hao watu. Sawa, na hatujafanya vibaya. Karibia mechi zote tumeshinda. Labda hizi mbili tulizotoa sare, sawa, lakini zote za ligi tumeshinda. Kwa hiyo performance inapungua, huwezi kufananisha na wale wakiwepo kwa sababu uwezo wa wachezaji unatofautiana, hawezi wakafanana. Tunapungua, lakini spirit ya Yanga iko juu. Kushinda tunashinda tu. Ila performance ya Yanga kiukweli inapungua, ndio maana tuna reserve. Inawezekana mechi za hii tunaokwenda kucheza nani Mwanza na wale Singida watacheza dakika 30 40, ndio maana baki da. Afu kule tena kupasha tarehe 20 tuko nao. Tarehe 20.
Kwa aina ya mchezo ambao mtaucheza leo, wategemee nini wana Dodoma Jiji sasa? Wewe kama mwana Dodoma wa hapa, ni shabiki wa Yanga lakini unakaa maeneo ya Dodoma, unawaambia nini mashabiki wenzako sasa kuelekea mchezo huu wa leo?
Wategemee tu burudani kwa sababu Yanga haina mchezaji anayepiga ndondo. Yanga wote wanapiga pila biriani, piga kisinia, hapa kuna mayai kidogo, kuna chips kidogo, mishikaki kidogo, sambusa kidogo, pila kisinia. Kwa wategemee burudani tu. Yaani ukija Yanga huwezi kukosa raha. Kila mchezaji anaingia burudani. Kila mchezaji anaingia burudani. Sasa wategemee burudani. Hakuna mchezaji anayebutua butua Yanga. Kwa maana nitaja hata moja, kumtaja Nkane udambu dambu, sijui Farid Mussa udambu dambu, Max Nzengeli kila mchezaji udambu dambu. Kwa wachezaji wategemee burudani tu.
Nimesikia uwanja umeswaliwa Idi leo.
Wamesafisha kama waliloge. Mungu yuko mahali hapa. Yaani kwa upendo mkutano na maustaz wenzangu wananiambia, yaani mzee kama uliweka vitu mle tumemaliza, tumepiga dua hatari. Kwa hiyo saizi mweupe ni Mungu tu ahusike. Tushindwe tu wenyewe. Lakini ndumba na ngai hamna mjomba.
Kwa swala ya leo maliza.
Imemaliza kila kitu. Yaani nimesafisha yani.